Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wasallam na kumjua mtume wako Muhammad sallallahu ala alihi wasallam. Katika darsa iliyopita ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulimjua baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukamjua mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake na kunyonya kwake kwa mama alionyonya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tutaongelea darsa yetu ya pili, kufa kwa mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Amina bint Wahab. Amefariki Bibi Amina bint Wahab, mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa huwa fi sadisa min umrihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 6. Kafariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake ana miaka 6. Tutakuja kuongelea hikma ya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuachwa bila ya mama bila ya baba, na akapewa daraja kubwa ya utume, akawa katika uyatima wa hali ya juu. Sababu kubwa inshallah tutakuja kuiongelea katika darasa zetu za mbele. Tufiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam wa fi sadisati min umrihi, amefariki mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Amina hali ya kuwa Mtume Muhammad ana miaka 6. Kumbuka darasa yetu iliyopita, amefariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika tumbo la mama yake bado hajazaliwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa hali ya kuwa macho yake hayajamuona baba yake Abdullah. Vipi leo nabii na mtume, lakini Allah anamfanyia jambo hili, hikma aliyoiweka na akaificha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad sallallahu ala alihi wasahbihi wasallam. Hali ya kuwa amefariki mama yake, anarudi kutoka Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na miaka 6 na mama yake kwenda Madina kwa ajili ya kumtembelea baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina. Hali ya kuwa amekwenda kumtembelea baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wakati wanarudi, na walikuwa na babu yake Abdul Muttalib, na inasemekana katika riwaya nyingine alikuwa pia na Ummu Aiman, kijakazi wa Abdul Muttalib. Wakati wamekwenda na mama yake Madina kwenda kutembelea kaburi la baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wanarudi akafariki Abwa. Alipata homa Bibi Amina mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafariki katika mji unaitwa Abwa, nje ya Madina kidogo, ukamkuta umauti, akafariki Bibi Amina na akazikwa hapo hapo Abwa. Kilichotokea hapo, akachukuliwa fahadhanatu Ummu Aiman, akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na miaka 6. Baada ya siku hiyo kufariki mama yake, akawa katika mikono ya Ummu Aiman, mama yake Aiman, ambayo ni khadim wa Abdullah. Alikuwa huyu ni mtumishi pia wa Abdullah, baba wa Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Huku ni kuonesha vipi Allah kataka kumlea mtume wake katika hadhana ya hali ya juu ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, asiingie mtu yoyote katika kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila alelewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenyewe alisema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu ameniadibisha na akanilea akanipa adabu na akaboresha katika kunilea kwangu mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa wazazi wake wawili, akaja sasa kupokelewa na babu yake Jadduhu Abdul Muttalib, baba yake Abdul Muttalib. Kama bitarbiyatihi, akasimama sasa kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya wafati ummihi, baada ya kufa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume Muhammad ana miaka 6. Saidina Abdul Muttalib ambaye ndiye alikuwa ni babu yake, ambaye ni baba wa Abdullah, baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anampenda, wakana yuhibbuhu ka akthar min hubbihi auladihi, alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wake wengine. Huyu Abdul Muttalib.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wake wengine. Hata ilikuja katika riwaya na athari ya sira, ilikuwa ikifika wamekaa katika majlis na watoto wake wamekaa mbele ya baba yao Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia, hali ya kuwa bado mdogo, ana miaka 8 na miaka 7 na miaka 9, anamuita, anamkalisha katika kiti chake kwa kuonesha mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliona daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa bado ni mdogo. Walamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam 8 sanawat mata jadduhu. Ilipofika sasa katika umri wa miaka 8 akafariki Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki. Angalia marahil na stage na sehemu alizokuwa anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam toka udogo wake. Kafariki babu yake, yuko katika tumbo la mama yake. Anafariki mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 6. Anafariki babu yake Abdul Muttalib, alikuwa kipenzi chake na anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 8. Baada ankafalahu sanatain, baada ya kuwa amemlea miaka 2. Kumbuka amefariki mama yake ana miaka 6, akawa katika mikono ya Abdul Muttalib babu yake, akamlea miaka 2, malezi bora na malezi mazuri. Baada ya miaka 2 anafariki babu yake Abdul Muttalib, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 8. Wa baada wafati jaddihi kafalahu ammuhu Abu Talib. Baada ya kufariki Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalelewa na ammi yake Abu Talib. Abu Talib huyu ni ndugu na baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Abdullah na Abu Talib hao wote ni watoto wa Abdul Muttalib, ni watoto wa Abdul Muttalib. Kumbuka haya majina ndugu yangu mtazamaji, yasije yakakuchanganya, yasikize vizuri. Abdul Muttalib ndio babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika watoto wake Abdul Muttalib ni Abdullah na Abu Talib. Kwa Abu Talib ni baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa baada ya kufa Abdul Muttalib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalelewa na ammi yake ambaye ni baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Talib. Akamlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia miaka 8 aliyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana fakiran, na alikuwa hali yake ya chini sana, alikuwa ni maskini, lakini aliweza kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamlea katika maisha mazuri na maisha bora. Fawassa Allah rizqahu, Mwenyezi Mungu akamfungulia riziki huyu Abu Talib, akawa na baraka katika riziki yake kwa sababu ya kumlea Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wasahbihi wasallam. Wakana fi muddati kafalati ammi qa'iman bima qasama Allahu wa yassara lahu, na alikuwa katika kipindi cha kulelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ammi yake Abu Talib, Mwenyezi Mungu alimfungulia riziki yake na akamkunjulia kwa ajili ya kumlea Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Tuishie hapa katika sira yetu ya kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi kitachokuja tutaongelea vipi kuchunga kwake mbuzi, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukua kwake, na vipi malezi yake yaliyokuwa yakiendelea katika mikono ya ammi yake Abu Talib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.